Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ambaye ni mmoja katika salatu tabi'in anatupokelea hadithi, anatupokelewa kisa kuhusiana na masala ya salafu salih waliokuwa wakitoa nasaha, ambacho kilitokea kwa mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Aidh ibn Amri radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Hasan Al-Basri anasema anna Aidha ibn Amri radhiyallahu anhu dakhala ala Ubaidillah ibn Ziyad. Aidh aliingia kwa Ubaidullah ibn Ziyad, faqala, akamwambia ai bunayya, ewe mwanangu, ai bunayya, ewe mwanangu, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna sharra ru'ah al-hutama, hakika shari ya wachunga, hakika shari ya wachunga na wasimamizi ni mtu msusuavu. Yani mtu akawa ni msusuavu kwa wale anaowasimamia. Huyu ni msimamizi mbaya, ni msimamizi shari. Inna sharra ru'a al-hudama, hakika shari ya wachunga, shari ya wasimamizi ni mtu msusuavu. Fa iyyaka an takuna minhum, ole wako usije ukawa miongoni mwao. Fa iyyaka an takuna minhum, ole wako usije ukawa katika hao. Tahadhari, usije ukawa miongoni mwa wasimamizi ambao ni wasusuavu. Yani mtu ukawa unasimamia watu katika sehemu fulani, ukawa msusuavu kwa wale unaowasimamia, kwa sababu wewe ni kiongozi au kwa sababu wewe ni kadha, ukawa msusuavu, mtu mgumu mgumu. Watu wanapokuwa wamekwambia mambo yao hautaki kusikiliza, unawawekea ugumu ugumu. Hiyo la yajuz. Mtu inabidi uwe ni wasat, uwe kati na kati. Tayib, faqala lahu, huyu Ibn Ziyad akamwambia huyu sahaba, faqala lahu, huyu Ibn Ziyad akamwambia Aidh ibn Amri, akasema kwamba ijlis fa innama anta min nukhala. Akamsema vibaya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kaa, hakika wewe ni katika makapi ya masahaba. Makapi yani makapi kama vile pumba, alqishr, makapi au pumba au kadha, ni pumba ya masahaba, yani ni mtu hovyo, yani kamsema kama hivyo, kwa maana kama vile hajakubali nasaha za sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akasema anta min nukhalati ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni katika makapi au ni katika mapumba au kadha na kadha ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema Aidh ibn Amr kumwambia huyu nani? Kumwambia Ibn madha? Kumwambia Ibn Ziyad, wa hal kanat lahum nukhala, je, katika masahaba kulikuwa na makapi au kulikuwa na watu hovyo? Tumeona vizuri hapo. Je, katika masahaba, yani anamuuliza hivi, unataka kusema kwamba katika masahaba kulikuwa na watu ambao kama pumba pumba tu, yani watu wa hovyo wasiofaa? Inma kanat an-nukhalatu ba'dahum wa fi ghairihim, rawahu Muslim. Hakika makapi na watu wa hovyo na watu wasioeleweka eleweka, watu wa wapumbavu wapumbavu ambao hawajitambui tambui, hawakuwa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa kwa wale waliokuwa baada yao. Tumefahamiana hapo, na kwa wengine ambao sio masahaba. Lakini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kanu abarra nasi quluban, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watakatifu kuliko watu wote katika nyoyo. Nyoyo ambazo zimetakasika zaidi ni nyoyo za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aktharuhum ilma, na walikuwa na ilmu nyingi mno kuliko watu wengine masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa afdaluhum suhbatan linnabii, na ni wabora katika kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na wengine ambao walisuhubiana na mitume wao.
Yani masahaba wa Mtume unaweza kuwalinganisha na ashabu Musa kwa mfano? Haiwezekani. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia masahaba, anasema la takunu kalladhina adhaw Musa fabara'ahu Allah mimma qalu. Kwa sababu Musa walimsumbua Banu Israila. Ukisoma kwenye Qur'an, ukisoma kwenye Sunna, ukiangalia katika tarehe, huwezi ukawalinganisha yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muamala wao mzuri waliomfanyia Mtume na watu wa Musa. Watu wa Musa walimuudhi sana. Naona hapo walimuudhi sana Musa, lakini masahaba wa Mtume hawakumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kidogo. Yani huwezi kulinganisha. Kanu abarra nasi quluban wa aktharuhum ilma, na walikuwa na ilmu nyingi, wa afdaluhum suhbatan linnabii, na walikuwa wao ni bora kuliko wengine katika kusuhubiana na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Fahum, wao masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala li suhbati nabiyyi, Allah aliwachagua kwa lengo la kusuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani masahaba ni kizazi ambacho hakikuwepo kisha baadaye kikawepo kikakuisha, hakiwezi kupatikana tena. Yani ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua, ni ibadullahi almustafain, ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao Allah aliwachagua. Na mtu huwa ni bora kutokana na wale ambao wanasuhubiana nao. Masahaba wangekuwa ni waovu, basi na mtume angekuwa ni mwovu, lakini mtume alipokuwa ni mwema na masahaba wakawa ni wema. Mtume alipokuwa ni bora kuliko manabii wote na mitume yote, masahaba wake ni bora kuliko masahaba wote wa mitume na manabii. Allahu akbar.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.